Kujenga inahitaji akili, kubomoa hata mtu mjinga anaweza kufanya. Nyinyi mnanielewa? Eh? Nasikia watu wengine wanaongea, viongozi wengine wanasema, oh, kila mtu anaweza kujenga, kila mtu anaweza kujenga stadium, sijui kila mtu anaweza kufanya affordable housing. Mimi nataka niwaambie, kama ingekuwa kila mtu, ingekuwa imejengwa mbeleni. Kujenga inahitaji akili, kubomoa hata mjinga anaweza kufanya. Nyinyi mnanielewa? That is what I'm telling you. Ndio unaona kila sehemu ya Kenya tunajenga. Hamukukuwa na stadium Bungoma, si imejengwa? Si affordable housing inaendelea? Bungoma kwa mfano, tuko na pesa shilingi bilioni 30 ya housing, markets na hostels. Ile university yenu ya Kibabii tunajenga hostels. Zile TVETs ambazo mko nazo na KMTC tunajenga hostels. Soko tunajenga soko 15 mpya Bungoma County. Affordable housing tunajenga ile kitu inaitwa Smart City hapo town. Hiyo Smart City itakuwa na nyumba zaidi ya 18,000. Hapo tutaweka ghorofa 28, 29. Ala, kwani mlikuwa mnafikiri namna gani? Ukiwa hapo kwa hiyo ghorofa ya Webuye unaweza kuangalia Kampala. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa Bungoma. Nchi zingine mkitembea Marekani, mkitembea Ulaya, mkitembea China, unakuta manyumba ni ya ghorofa. Haikumea, ilijengwa. Na ilijengwa na watu wako na akili. Kila kiongozi lazima awe na maono, lazima awe na mpango, atengeneze sera, ndio aweze kutimiza yale ambayo yanaweza kubadilisha maisha ya wale waliompigia kura. Si ni kweli? Hakuna kiongozi tu anachaguliwa ati kuzurura kwa mtaa. Kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya mambo ya maendeleo. Na ndio sababu hiyo tulikubaliana na nyinyi. Tukasema turekebishe kilimo, turekebishe elimu, turekebishe matibabu, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma na tufanye mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Barabara tutengeneze. Na mimi nilisimama mbele yenu na mbele ya Wakenya wote na nikasema mambo ya elimu tutanyorosha. Leo tumeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000, tumerekebisha ile CBC na sasa tumerekebisha hata funding model ya university. Tukasema kwa kilimo tutafukuza mabroka ambao wametusumbua miaka nyingi. Brokers ambao walikuwa wanatusumbua kwa mambo ya mbolea, na tukasema tutapunguza mbolea. Tumepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Nyinyi ni wakulima, mnajua hivyo. Tukasema wale mabrokers walikuwa wanatusumbua kwa kilimo ya sukari ama miwa, tutawafurusha. Tuliwafurusha. Leo kilimo ya miwa inalipa wakulima pesa ya kutosha na kwa muda ambaye inafaa. Hawa wakulima wa miwa walikuwa wanangojea malipo miezi 5, miezi 3, miezi 6 wakingojea. Si ni kweli? Wakulima hawakuwa wanalipwa, wafanyikazi wa Nzoia hawakuwa wanalipwa. Ilikuwa ni matatizo mpaka hata maduka ambayo ilikuwa hapo Nzoia ilikuwa imefungwa. Na mimi niliwaeleza ya kwamba hiyo kilimo tutarekebisha. Leo kilimo ya miwa inasonga mbele, ya kahawa inasonga mbele, ya maziwa inasonga mbele, ya chai inasonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie tunazidi kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Niliwaeleza tutapanga mambo ya vijana wetu, tupange ajira, tupange masomo, Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana zaidi ya 640,000 wanafanya kazi kwa mpango ya affordable housing, ya kujenga masoko, ya kujenga hostels kila sehemu ya Kenya, ikiweko Bungoma. Na msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Hawa ni wa pande hii, hawa ni wa pande ile, hawa hawafai, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hiyo ni siasa ya ujinga. Ama namna gani? Na ndio mimi nauliza viongozi wote, hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa tumechaguliwa, sasa tuende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake wakati ukifika, si ndio? Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake. Wananchi wako na akili, wanajua. Kila kiongozi lazima ukuwe na track record, lazima ukuwe na maono, lazima ukuwe na mpango, ndio tushirikiane sisi wote tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Ya muhimu ni kuhakikisha kwamba wale wametuchagua maisha yao inabadilika. Tusiweke siasa, vitina, sarakasi, ukabila, chuki. Wananchi wakishaamua, sisi wote tunatembea pamoja, kwa sababu tunataka, lengo letu kama viongozi ni kuhakikisha ya kwamba maendeleo inapatikana, Kenya inabadilika, maisha ya wananchi inabadilika na taifa letu linasonga mbele. That is our commitment as leaders. Bungoma, tumeelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mko tayari? Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa. Ndio tukubaliane nani ako na sera, nani ako na track record, nani ako na mpango. Wananchi wataamua. Si namna hiyo? Ile kitu mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja, kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana, kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi, na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja. So we must do that together. Na sasa mwezi wa 9 mimi nakuja tena tujenge hospitali level 6 kwa kutumia mbinu na maarifa. Tumepata pesa bilioni 8 ya kujenga level 6 hospital hapo Bungoma, kwa sababu nchi ama county haiwezi kubadilishwa na maneno matupu. Inabadilishwa na mipango, inabadilishwa na miradi. Ndio shughuli hiyo tunasukuma tukienda pamoja. Kujenga inahitaji akili.